Majina yangu naitwa Jennifer, ni meneja wa New Mzalendo Fitness Gym. Leo hii tuko hapa South Beach, tuko na bonanza la kufunga mwaka 2020. Tangu tumeanza mwaka huu 2020 tumekuwa tukifanya mazoezi ya mahali pamoja, yaani pale kwenye kituo chetu cha Mzalendo Fitness Gym Center pale Usagara Toangoma. Lakini kwa sababu tumemaliza mwaka, tumeona si vema tukafanya upeke yetu pale kwenye kituo chetu tu. Tuje hapa South Beach tujumuike na watu wengine kutoka gym zingine na marafiki na jamaa pamoja na familia, tufanye mazoezi pamoja na michezo mbalimbali. Ndio maana tuko hapa leo kwa ajili ya bonanza la kufunga mwaka 2020 kama New Mzalendo Fitness Gym Center.
Mzalendo na gym nyingine zina tofauti gani?
Ninaposema gym nyingine ina maana tuko gym mbalimbali. Kwa mfano kama leo hapa tuko na Chang'ombe Gym, tuko na Amazing Gym, pia tuko na jogging mbalimbali.
Amazing.
Kwa hiyo tumejumuika kutoka gym zingine kufanya kitu cha pamoja. Yeah.
Okay. Mnaonekana mko close sana kwa sababu tumezoea gym nyingine ni mtu unaingia na kutoka zako, lakini imeonekana kama kikundi ambacho huenda mnafanya vitu vingine zaidi ya hivi.
Ni kweli kabisa Mzalendo sisi tumefanya gym sio sehemu tu ya kuja kwenye mazoezi, kufanya mazoezi na kuondoka. Sisi tumefanya unit, ndio maana kwenye gym yetu ya Mzalendo kuna kamati, kuna mwenyekiti, pia kuna kamati mbalimbali ndani ya gym. Kwa hiyo tunafanya zaidi ya mazoezi pale gym kwetu.
Lengo lenu ni nini sasa kuwa pamoja kihivyo yani?
Lengo letu sisi kama wanajimu Mzalendo nafikiri ni kujenga urafiki, kuwa marafiki, kuwa ndugu, yani kushirikiana katika mambo mbalimbali. Unajua kama mwanadamu unakuwa kuna vitu vingi ambavyo unakutana navyo. Kuna shida, kuna raha, lakini sisi tumeona sio lazima tukutane kule tu kwenye mambo mengine mengine, kwenye vikundi vingine vingine kule nje ndio tukaweza labda tukasaidiana katika shida na raha. Lakini tumeona hata kwenye gym, kwa sababu ni sehemu ambayo tunakutana, tunaweza tukafanya vitu kwa kushirikiana, kusaidiana, yani tunaonyeshana upendo, vitu kama hivyo.
Na kujiunga kwake kukoje, yani kwa mtu mpya ambaye anataka afanye kazi na nyinyi?
New Mzalendo Fitness Gym Center pale kwa mtu ambaye anapenda kujiunga, kwa mwanaume ni shilingi 100,000 na kwa mwanamke ni shilingi 70,000 kwa mwezi. Ila wapo wanaokuja wanafanya tu mazoezi kwa siku, labda atafanya asubuhi na jioni ni shilingi 10,000. Akipenda kufanya mara moja tu kwa siku atalipa shilingi 5,000. Ndio.
Na mpaka sasa hivi labda mna watu wangapi?
Tulianza tukiwa wachache sana, lakini mpaka sasa hivi tunafika watu 80. Malengo yetu sisi ni kuwa na watu wengi, yani kuwa na members wengi katika gym. Na hii si kwa sababu ya mazoezi tu, lengo tujikusanye tuwe wengi, tufanye mambo makubwa zaidi, kwa sababu unapokuwa na jumuiya ya watu wengi mahali pamoja, mnakuwa na ideas nyingi, mnaweza mkafanya hiki, mnaweza mkafanya hiki kile, zaidi ya mazoezi. Yeah.
Okay, ili tukio ambalo mnalifanya siku ya leo itakuwa ni endelevu au ni kila baada ya mwisho wa mwaka?
Matukio kama haya huwa tunafanya, lakini kubwa zaidi tunalifanya kila mwaka. Yapo matukio madogo madogo ambayo tunayafanya hapo katikati, lakini kubwa zaidi tunalifanya mwisho wa mwaka.
Okay. Na nimeona pia wasanii ambao wamewa invite siku hii ya leo.
Yeah.
Tamani kujua nao wanafanya mazoezi ama kuja tu kutoa burudani.
Tulipenda wasanii waje kwa sababu wale ni watu wa burudani. Sisi tumeona tuje tufanye mazoezi na burudani ziwepo. Ndio maana tukaona tuwaite waje watuburudishe.
Okay.
Yeah.
Ni 100,000 yangu.
100,000 yako tu.
Gym ya kishua Sasa.
Yeah. Naitwa Fredi Ogoti, ni mwenyekiti wa Mzalendo Gym. Lengo letu ni tuwe na wateja zaidi Kama tulichofanya hapa ni tutambuane zaidi. Kuna watu wengine tunajuana leo, kazi zetu kwenye bonanza hapo unakuta mtu akilewa unajua tabia yake, yani tunajuana zaidi. Maana gym kule tukienda tunakuwa watu wote sober, lakini tukiwa hapa tu burudani, watu tunataniana kama wanafunzi, ndio raha ya mazoezi.
Okay, kuna tofauti gani ya Mzalendo na gym nyingine kwa upande wako wewe mwenyekiti?
Yaani Mzalendo gym yetu ni na mwaka sasa hivi, lakini tunaendelea vizuri, tuna vifaa vyote na gym yetu ni nzuri kwa maana ya kwamba tuna walimu wote wazuri, wanakuja wanapangiana muda, na kuna walimu ambao wako pale pale wanapokea wageni. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba kuna gym zingine ambao ni jioni tu unakuta watu na asubuhi. Sisi gym yetu ni full time. Uje saa 8 utakuta watu watakupokea. Uje muda wowote utapokewa. Uwe na hela nusu tutakupokea, tufukuze wageni. Tunakusikiliza, unajicommit, unafanya mazoezi. Sisi hatuna iana. Yeah.
So una wito gani kwa wana Kigamboni kwa ujumla?
Waje, tuna gym nzuri, afya ni mtaji na inakuondoa kwenye vishawishi vingine. Kupe mfano, kwa siku unaweza kutumia 100,000 ukiwa nje, usipoenda gym, kwenye bar, kwenye nini na nini, lakini gym ukipa laki, ukitoka kule unaenda kulala, hamna vishawishi vingi, na ukitoka pale umechoka na mwili uko safi. Kwa hivyo ina faida sana kwetu. Yeah.
Tambulisho.
Okay, kwa jina naitwa Dastan, ni mwalimu wa natokea jimu ya New Mzalendo Twangoma. Mimi ni mwalimu mkuu wa jimu ya Twangoma. Pale huwa kazi yangu kubwa ni kuwatrain wanafunzi wanaokuja kufanya mazoezi tofauti tofauti yakiwemo aerobics, kuna weight lift na mazoezi mengine. Pia huwa nashughulika na wale wagonjwa wenye stroke, huwa nawasaidia kwa kuwatrain kwa njia ya mazoezi.
Okay. Mnafanyaje nyinyi kwamba kwa wagonjwa wenye stroke? Kwa sababu tumeona gym nyingi ni mazoezi ya kawaida sana. Nyie kwenye hichi kitengo cha hawa wagonjwa wenye ambao wamepooza, mnafanya nini na mna taaluma hiyo ama nini mna practice?
Utaaluma tunayo pale Mzalendo. Mzalendo tumejipanga kwa sababu kabla hujaanza mazoezi, kwanza kuna daktari ambaye anakucheki afya yako. Baada ya kukucheki afya yako, anakuja kukukabidhisha kwa mwalimu. Kwa hiyo daktari ndo anatoa maelezo kuwa huyu mteja anatakiwa afanywe nini. Kwa hiyo tunapopata mteja ambaye amepatwa na stroke, tunapata maelezo kutoka kwa daktari. Kwa mwalimu kazi yake ni kumtrain na kumwelekeza jinsi gani mazoezi anatakiwa afanye akiwa gym na nje ya gym.
Okay. Kwenye gym nyingi kumekuwa na changamoto ya wadada, yani wanaume kuogopa kuwapeleka wake zao ama wapenzi zao, kuogopa nyie matrainer kwa sababu mnakuwaga kwa sababu miili yenu mna six pack mna nini, kwa hiyo ni rahisi sana kuiba wake za watu. Nyie mkoje kimaadili na mnafanyaje kazi ili vijana kule bebe zetu ziruhusiwe kuja huku?
Hiyo ni mitazamo ya watu wanachukulia hivyo, kwa sababu ukiangalia hata hospitali pia kuna madokta wanaume, manesi wanaume. Mke wako anaumwa, utaogopa kumpeleka hospitali? Gym ni hospitali mbadala. Msihofie, msifikirie chochote kitu kibaya. Njoo mlete mke wako gym aje kutengeneza afya nzuri, awe na shape nzuri kama wanawake wenzie wanavyoonekana katika mji. Kwa usiogope chochote kumleta mke wako gym. Mzalendo tumejipanga, tuko vizuri, tumejipanga kuanzia kwa walimu, wafanyakazi, all staff wote tuko safi.
Mkitengeneza shape, mnatengenezaje shape za mwanamke? Maana hapo mnatengeneza shape.
Shape si mwanamke tu, hata mwanaume huwa tuna uwezo wa kumrekebisha kutoka alipo mpaka pale anapojisikia yeye kutaka muonekano wake wa mwili. Kwa sababu gym kila mtu anakuja kwa matamanio yake. Mbali na matamanio, wengine wanakuja wana maradhi tofauti tofauti. Kwa jukumu la mwalimu kuhakikisha yule mteja ama mwanafunzi wake anakaa kwenye hali nzuri.
As a trainer, ni changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo ukiwa una train?
Tena changamoto ziko nyingi nyingi sana.
Lakini changamoto kubwa ni hiyo ambayo unapokea mteja wa kike, unamtrain leo na kesho unasikia watu wanasema mwalimu Dastan anatoka na yule binti. Kwa hiyo sometimes unakuwa unavunjika moyo hata kumsaidia jinsia ya kike, lakini utafanyaje? Ndo kazi yako. Kwa hiyo unatakiwa tu uendelee kumfanyia tu mazoezi
Ishafika time ikakupeleka sehemu mbaya labda.
sana.
Ilikuwaje?
Ni vitu ambavyo vimepita, kwa hiyo tukiviongelea tutavikumbushia mbali sana, kwa sababu vishaishaga huko miaka mingi, kwa hiyo haina haja ya kuviendelea kuviongelea. Lakini changamoto tunazo nyingi sana sisi matrainer, nyingi sana ya.
Mke wa mtu unakuwa
Hamna, basi ni changamoto za gym zinatokeaga kama ni
Yaani tena mwenyewe anaongea kwa uchungu na feel kabisa yani.
ungetueleza ili tujue, ili wengine wajue kwamba bana inakuwa.
Ungetueleza tu ilikuwaje wajifunze.
hapana, kwa sababu ni story ndefu. Kwa hiyo tukisema tupate muda wa kuongea hapo, ni vizuri kama mtanifuata gym ofisini kwangu, muone na mazingira gym yako vipi, tutakaa chini tutalielezea hilo swala.
Okay, kuna issue ya shape. Gym inaweza ikamtengeneza mwanamke shape ya makalio na mapaja na maipsi, sijui nitasema maipsi, wakaacha kutumia dawa zile za nini na nini. Kwa upande wako kwa taaluma na una uzoefu kwamba mwanamke anaweza kusema niingie tu gym kwa ajili ya kutengeneza shape niachane na madawa,
Kama sisi Mzalendo, kikubwa kwanza tunapigana na hayo madawa ambayo tunayaona leo kwenye masimu, makalio, sijui wanataka kuwa na matiti makubwa, sijui maipsi.
kuongeza makalio.
Ni kitu ambacho tunapiga vita sana. Sisi tunaamini mazoezi tunayotoa pale gym kwetu ni mazuri, yanaweza kukufanya wewe ukatengeneza hiyo shape nzuri zaidi hata hivyo vitu unavyohitaji kutumia ambavyo vinakuja kukuletea madhara baadaye. Tunasikia madhara, utasikia mtu anaumwa, sijui anapata maradhi ya kansa, sijui moyo umejaa nini, yani mambo mengi. Kwa hiyo sisi tuna mashine, tumejipanga kwanza kimashine. Tuna kila aina ya mashine. Hatuna katika mwili wa binadamu, hatuna mashine ya kichwa tu basi. Lakini kuanzia kwenye mguu wako mpaka kwenye shingo yako tumejaa na mashine ya vifaa. Tuna vifaa vya kutosha. Sidhani kama kuna jimu yoyote kwa Kigamboni hii ambayo unaweza kuja kulinganisha na New Mzalendo. Mzalendo tuko vizuri
Okay, lakini uwezekano upo kufanya hivyo, kutengeneza hips na matako kwa kutumia gym.
kwa kutumia njia ya madawa.
Gym.
Gym, yeah. Wewe angalia hata wateja wangu waliokuja hapa wote, umeona wako vizuri eh?
Mizigo.
Yaani hawako kama wale wamama wa nyumbani. Yaani ukiwaangalia unasema yes, mdada yuko fiti.
Mizigo, shape bora.
Yes, wako vizuri ya.
Mizigo.
Yeah.
Okay. So una wito gani kwa vijana na wadau wote kwa ujumla kuhusiana na issue za gym na umuhimu wake katika maisha ya kawaida?
Mimi siwezi kuwaambia Watanzania wote waje kufanya mazoezi katika gym ya New Mzalendo kutokana na location, wengine wako mbali, ila cha kuwashauri watu waliokuwa karibu na gym ya New Mzalendo wafike pale. Kuna huduma nzuri sana ya mazoezi. Utapunguza bajeti ya kwenda hospitali kwa unafuu sana. Ukifika New Mzalendo utapata kila kitu kilichokuwa safi. Mbali na hapo, na vijana na watreni walimu ambao kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kama hapa naye mwalimu wangu anaitwa Arafati, pia ni mwalimu ambaye yupo katika, labda naweza kusema kwenye chuo changu niko naye, ni usajili wangu wa kwanza katika walimu. Kwa hiyo niko na kijana wangu naye ni mwalimu, ila yupo katika mafunzo maalum kutoka kwangu. Nakaribisha pia na vijana wengine ambao labda wanaona kama mambo yao mtaani hayaendi, wasisite kuingia kwenye akaunti yangu ya Instagram. Nitawachia na namba zangu za simu, wanitafute, mimi nitawasaidia bure, wala haina malipo yoyote. Kikubwa nahitaji tupate Watanzania waliokuwa na afya bora. Nikimtreni huyu na huyu ataenda kuwatreni wenzie. Kwa hiyo tutajikuta ndani ya miaka 5 Watanzania wote hapa hatuna kitu chochote. Tupo na six pack.
Tunanyanyua piskali mtaani. Okay. Nadhani na imetosheleza. Ama una la ziada? Kwa sababu pia umetueleza kwamba una taaluma yako ni ya muda gani labda na nini.
Na mafanikio uliyopata huko, kwa sababu wengine tunajua tu labda gym mtu anaingia tu labda kutoka kwenye kazini kwake, sio kitu cha kutegemea kumbe, lakini wewe tunajua una mafanikio makubwa kupitia gym na una vijana na unaendesha maisha yako kupitia gym. Hebu tueleze hiyo.
Mbali na jimu kuna biashara zangu ambazo naziongoza, ila hizo biashara zote zimetokana na kazi hii ambayo ninaifanya ya kuwatrain watu kwenye majimu mbalimbali tofauti na gym, hata kwenye fukwe za bahari kama hizi, kwenye viwanja vya mpira, sehemu tofauti tofauti. Imenisaidia kupata kipato na kufungua biashara zangu ndogo ndogo mtaani, na nikaajiri vijana wengine wakafanya kazi na kuongoza familia zao. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu aendelee kuniweka hapa duniani na nia njema na Watanzania wenzangu na vijana wenzangu.
Kwa majina naitwa Arafat Charles Mpangala, na umri wa miaka 20. Kilicho nishawishi kuja kutrain gym ni mafanikio aliyokuwa nayo babangu mdogo. Kutokana na sababu mbalimbali zikanifanya na mimi nishawishike kuja kuingia kutrain gym. Kwa sababu hata nilipomaliza form 4 nitaka niende chuo, sababu nilipasi kwenda chuo, lakini ada ilishindikana. Sawa. Sasa kutokana na mimi mwenyewe nikasema nikikaa mtaani nitashawishika na kufanya vitu vya ovyo, kama tunajua sisi vijana tunavyokuwa mtaani, akili zinakuwa za kushikana shikana. Kwa hiyo nikaona babangu mdogo anafanya kitu gani na baadaye kitakuja kuwa kina mafanikio, kwa naweza nikajisogeza baadaye mwenyewe mbele. Kaona acha nimwambie baba mdogo anitrain hiki ili baadaye na mimi nijitengenezee maisha yangu kama yeye mwenyewe. Kwenye maisha wanasema kuna plan A na plan B. Kama plan A ikifeli, unaangalia plan B. Plan A ilifeli, nikaangalia sasa plan B. Kwa hiyo plan B ambayo ndio naendelea nayo. Ni pale gym New Mzalendo na gym tofauti tofauti nafundisha kwa sasa.
Unaonaje ulipofikia hapo?
Nilipofikia kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mafanikio nayaona au nayaona kwa mbali na mengine naanza kuyapatapata kwa karibu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.